Nashukuru sana wote walionibeba msaada.
Pole sana. Pole sana.
Nashukuruni sana.
Pole sana. Pole sana.
Mimi sina cha kusema zaidi, naambia tu asante sana msaada wenu. Ndio.
Ninaitwa Mwalimu Onesmo wa huduma ya Mbingu Duniani, tuko pale Ngulelo Arusha. Ni mahali ambako tunajifunza neno la Mungu, lakini pia huduma hii tumekuwa tukigusa jamii kwa namna moja kwa kadri ya neema ambayo Mungu amekuwa akitupatia. Nafikiri wale ambao mnatufuatilia kwa ukaribu, hivi karibuni tulikuwa na mchaka mchaka wa kujenga na tulifanikiwa kumjengea bibi katika kata fulani nyumba pamoja na babu mwingine, lakini pia katika eneo la afya tulifanikiwa kugusa pia katika hospitali ya Usa River, lakini pia tumefanikiwa kugawa vyakula baadhi ya kata. Lakini maombi yangu makubwa sana kwa Mungu ni kutuendelea kufanya mkono wake katika jamii zetu, si tu kiroho lakini pia kimwili na katika yale mahitaji ambayo ni basic needs ama mahitaji ya msingi kwa binadamu. Nafikiri mtazamaji umekuwa ukiona tukio hili sana katika channel ya GADI TV. Mama ambaye alipatwa na janga baya kabisa la mtoto wake wa darasa la 4 kufa kifo cha ajabu sana kwa sababu ya mahali ambako wanaishi ni porini na hapana nyumba, na nyoka aliweza kumfikia mtoto usiku kitandani na mtoto yule alikufa kwa sababu ya sumu ya yule nyoka. Na leo tumefanikiwa kufika eneo la tukio hapa, na Mungu abariki baadhi ya watu ambao walikuwa wameanza kazi, walikuwa wameanza ujenzi wa rumu mbili, kwa maana ya chumba kimoja cha kulala pamoja na sebule. Lakini tulipofika hapa tumekuta mafundi wamekamilisha msingi wa chumba kimoja na sebule na wanaendelea. Lakini na sisi tukaona kwamba ni muhimu tuboreshe kwa kuongeza chumba kimoja, kwa sababu baba na mama wana watoto watatu sasa waliobaki baada ya huyo mmoja kuondoka. Walikuwa wanne, lakini baada ya huyo mmoja kuondoka sasa wamebaki watoto watatu. Tukaona sio vema baba na mama na watoto watatu kuwa na chumba kimoja tu cha kulala. Kwa hiyo huduma ya Mbingu Duniani ambayo Mungu ameniweka kuiongoza, tutakachokifanya sisi tutaongeza chumba kimoja na tutahakikisha kinaanza chini mpaka juu pamoja na kila kitu kitakamilika, na mafundi kwa utaalamu wao watafanikiwa kukiunganisha ili iwe nyumba moja yenye rumu mbili za kulala na sebule moja ya kutosha. Na si tu kwamba tutabezi na hicho chumba kimoja peke yake, lakini pia tutakuwa tunashirikiana na wasaidizi wengine wa kiungu ambao Mungu atakuwa anawainua kwa ajili ya kumshika huyu mama mkono. Kwa hiyo sisi kama huduma ya Mbingu Duniani tutaanza asubuhi msingi wa chumba cha tatu na tutapanda na hicho chumba mpaka juu, lakini pia tutakuwa tunashirikiana na hivi vyumba viwili kwa maana ya sebule na chumba kimoja ambacho tayari mafundi wameshaanza, na kesho sasa tutaanza uchimbaji wa msingi kwa ajili ya chumba cha tatu, kwa ajili ya chumba cha tatu, ili watoto wapate sehemu yao, baba na mama wapate sehemu yao, na sebule kwa ajili ya wageni ipatikane vizuri. So nina wasi watu wa Mungu tuendelee kuwa majibu kwenye jamii. Ni kweli kila mtu ni mhitaji, ni kweli kila mtu ana pito lake, lakini nimekuja kugundua kwamba kwenye jamii tumetofautiana mapito, kwenye jamii tumetofautiana uhitaji. So pamoja na mahitaji ulionayo, bado kuna mahali unaweza ukawa jibu, bado kuna mahali unaweza ukawa msaada. So tumeanza kazi na ninakushauri sana, unaweza ukashirikiana na sisi, unaweza ukashirikiana na serikali ya mtaa, kijiji, ukawa jibu hapo mahali. Na zaidi sana naomba uende pale YouTube ufuatilie channel yetu kwa ajili ya mafundisho na kwa ajili ya kuona matukio na mambo mengi mengi tunayofanya katika jamii. Naenda pale YouTube, search Mbingu Duniani TV, subscribe pale mahali, utaendelea kuona kazi ambazo tunazifanya kwa jamii kiroho, lakini pamoja na kimwili. Mungu akubariki, na napenda niipongeze sana GADI TV kwa juhudi zao, na Mungu awabariki sana. Thank you.
Kwa jina naitwa Songoyo Melau Miage Molel. Ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Olepolos, kata ya Terat, jiji la Arusha. Tunawaalika na wadau mbalimbali, kama mtu akiguswa binafsi au taasisi au wafanyabiashara au wakulima, kama utaguswa nao watoe msaada. Gadi TV tunawashukuru kwa sababu walipofika kuona tukio hili na kutoa matangazo mbalimbali, watu wameguswa na wamepata taarifa hiyo na wamejitokeza kwa msaada mbalimbali.